بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunnah للإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma sharh ya maneno al-musannif rahimahullah aliposema: wa kalimatu Allahi wa qudratu Allahi wa na'tuhu wa sifatuhu kamilatun ghayru makhluqatin daimatun azaliyatun wa laysat bimuhdathatin fatabidu ولا كان ربنا ناقصا فيزيد جلت صفاته عن شبه صفات المخلوقين وقصرت عنه فطن الواصفين قريب بالإجابة عند السؤال بعيد بالتعزز لا ينال سبحانه وتعالى عال على عرشه بائن من خلقه موجود وليس بمعدوم ولا بمفقود. Tulisoma تعليق ya Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, tukafikia kauli yake qala: watashbihu naw'ani kilahuma munazzahun anhu rabbul alamin. Tashbih, kufananisha, kuko kwa namna mbili, na kwa namna zote mbili hizi ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na namna hizi mbili. Kisha akataja ya kwanza, tashbihun lilkhaliqi bil makhluq, kumfananisha muumba na viumbe, كقول القائل يد الله كأيدينا وسمعه كسمعنا وهكذا. Kama mtu kusema mkono wa Allah ni kama mikono yetu, kusikia kwa Allah ni kama kusikia kwetu, akafananisha baina ya muumba na viumbe wake. Na mfano wa namna hii. Na kuna tashbihun lilmakhluqi bilkhaliqi, kumfananisha kiumbe sasa na muumba. Hii ya kwanza kumfananisha Allah na viumbe wake tumeiona. Kuna kumfananisha kiumbe na Allah, bimaana kiumbe ukampa sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, au ukampa jambo ambalo anastahili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina ya pili ya tashbih. Sawa'un akana al-makhluq nabiyan am waliyan am ghayrahu, ni sawa awe yule kiumbe ni mtume katika mitume wa Allah, au ni wali katika mawali wa Allah, au yoyote yule. Bi an yu'ta al-makhluq ba'd khasa'is al-khaliq, yani apewe kiumbe baadhi ya yale ambayo yamkhusu Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا التشبيه يقع في أنواع التوحيد الثلاثة. Na kufananisha huku hufanyika katika aina tatu zote za tauhid. Faminhum man yushabbihu al-makhluq bil khaliq fi rububiyyatihi, wapo wale ambao wamemfananisha kiumbe katika viumbe wa Allah, wakamfananisha na muumba Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake na utendaji kazi wake. Wa minhum man yushabbihu al-makhluqa bil khaliqi fi uluhiyatihi, na wapo wale waliomfananisha kiumbe na muumba Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa ya uungu, bimaana akapelekewa ibada pasi na Allah. ومنهم من يشبه المخلوق بالخالق في أسمائه وصفاته, na pia wapo wale wanaofananisha kiumbe na muumba Allah subhanahu wa ta'ala katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa pia wako. La ajabu ni hili atakalolitaja hapa Sheikh hafidhahullah. Kisha utizame namna watu walivyo katika upotofu. Sema waqad ijtama'at anwa'u at-tashbih ath-thalathati fi qawli an-nadhim wa huwa yaghlu fi madh an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na huku kufananisha kiumbe na muumba Allah subhanahu wa ta'ala katika aina hizi tatu, katika ar-rububiyya na al-uluhiyya na al-asma wa sifat. Katika namna hizi tatu zimekusanyika hizi tashbihi tatu katika kauli ya mshairi, na hapa anayekusudiwa nani? Al-Busiri katika Burda. Hizi beti tutakazozitaja hapa ziko kwenye Burda, kumfananisha Allah au kumfananisha Mtume sallama na Allah katika tashbihi hizi aina tatu. Kisha shangaa hawa watu waambia Ahlus Sunna, nyinyi mfananisha Allah na viumbe. Lakini tizama namna gani katika Burda muna kumfananisha Allah au kumfananisha kiumbe na Allah subhanahu wa ta'ala katika namna zote tatu za tashbih, katika kumpa sifa ya utendaji kazi wa Allah kiumbe, katika kumpa sifa ya uluhiyya bimaana apelekewa ibada kiumbe, na katika kumpa majina au sifa ambayo yaingia katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Asema mshairi huku akipita mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa yatakamfahamu kitu kimoja. Wengi katika hawa makhurafi, haula alkhurafiyun, wakisikia wao kupita mipaka katika kumsifu akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja wageuza kibati, kama wanavyosema wahuni wa majengo, wageuza kile kibati wakasema kuwa hawa wasikia hawampendi Mtume. La, tuchukulie mfano katika kumsifu Isa alayhi salatu wassalam, kupita mipaka katika kumsifu Isa yafaa? Je, hawakusema manasara inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam? Tuwaambie wamefanya ghuluu kwa Isa alayhi salatu wassalam, ama kwa vile ametajwa Isa pale basi tukubali yafaa kufanya ghuluu kwa sababu ni mtume? Sawa? Si sawa. Kwa hivyo kama vile si sawa kwa Isa alayhi salatu wassalam, haiwezi kuwa sawa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametufundisha kutofanya ghuluu, bali Allah asema ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, musifanye ghuluu katika dini yenu mkapita mipaka. Busiri asema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamim wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Twasema katika beti hizi mbili kuna shirk ya kumfananisha kiumbe na Allah subhanahu wa ta'ala katika aina tatu zote za tauhid zote. Na ndio maana Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala akatoa fatwa kuwa haifai kuswali nyuma ya imamu anayesoma Burda, haifai. Na swala ya mtu anayeswali nyuma ya imamu anayesoma Burda ni batila. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi shirki zilizoko ndani ya Burda.
Hii ni fatwa ya Sheikh Al-Fauzan. Usiseme wasikia Imamu wa Ghufeli huyo asema, iegemezeni kwa Sheikh Al-Fauzan. Semeni mwamsikia Fauzan asema nini, kisha watu watakuangalia wakuone kichaa wewe, sababu yule ni mwana wa chuoni, wewe wazungumza kama nani? Kwa sisi twanukuu kwa Sheikh Al-Fauzan, fatwa yake haifai kuswali nyuma ya imamu anayesoma burda, haifai kwa sababu ndani ya burda kuna shirki kubwa kama hizi tulizotaja. Haya, hiyo shirki iko wapi katika beti hizi mbili? Sikiliza vizuri. Faqawluhu mali man aludhu bihi siwaka tashbihun lilmakhluq bilkhaliq fil uluhiyya. Hapa kuna kumfananisha kiumbe na muumba katika sifa ya uungu, kwa sababu anayestahiki ibada peke yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna lawadha ibadatun la takunu illa lillahi jalla wa azza. Al-lawadh wa huwa al-iltija'u ila ash-shay'i wat-tahassun bihi, kukimbilia kitu ambacho ndani yake ukapata hifadhi, na anayekimbiliwa ili watu wapate kuhifadhiwa kutokamana na shari ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sema na yupi wa kukimbilia kwake ili anihifadhi kutokamana na shari mbali na wewe ya Rasulullah? Siku hiyo litakapotokea janga kubwa, yani siku ya kiyama, sina pa kukimbilia isipokuwa kwako ya Rasulullah. Sina pa kukimbilia kutafuta hifadhi na ulinzi isipokuwa kwako ya Rasulullah. Kwa hii ni shirk, kwa sababu al-lawadh ni ibada, hapelekewi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa qawluhu wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha tashbihun lilmakhluq bilkhaliq fi ar-rububiyyah. Hapa kuna kumfananisha kiumbe na muumba katika ulezi na utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min judika ad-dunya, katika ukarimu wako ya Rasulullah ni hii dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema wa anna lana lal akhirata wal ula, ni vyake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni viumbe vyake ameviumba yeye vilivyomo duniani hapa, wala si ukarimu wa mtu yoyote, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo hapa kuna shirk katika rububiyya. Wa muraduhu bidharrataha ay al-akhirah, tena hawakutosheka kusema dunia na akhira pia katika ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tasrifa ad-dunya wal akhirah wa rizqahuma, tasrif ya dunia, kupeleka hii dunia na akhira, na riziki kutoa hapa dunia na kesho akhira katika pepo ya Allah, kullu biyadillah wahdahu la sharika lahu fiha, vyote hivi viko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika na yeye katika hayo. Wa qawluhu wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami tashbihun lilmakhluq bil khaliq fi al-asma'i was-sifat. Hapa mnakufananisha kiumbe na muumba katika majina na sifa za Allah. Fa inna al-ilma al-wasi'a lima huwa maktubun fi al-lawh al-mahfuz huwa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Ilmu iliyoenea iliyokunjufu inayoingia ndani yake pia kuyajua yote yaliyoko katika lawh al-mahfuz ni ilmu yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayejua kilichoko katika lawh al-mahfuz, wala kuna yeyote mwingine. Na Mtume sallama aliambiwa aseme aswa, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, lau kama ningelikuwa naijua ghaib ningekithirisha zaidi kufanya khairi na lisingenipata jambo baya. Li'annahu ta'ala wasi'a kulla shay'in ilma, Allah ndiyo ilmu yake imeenea kila kitu.
Sasa haya ukishaeleza utaambiwa wamsikia sema nini? Haya maneno ni ya Sheikh Abdul Razzaq, mwana wa chuoni. Sisi tuyafanyia tarjama, tuyafikisha kwenu. Sasa ukiwa wazungumza usiseme wamsikia huyu wasema, sisi tuwafanyia tarjama, si mabalozi tu wana wa vyuoni. Wanafunzi tuwafikisha kwa ndugu zetu kile tulichokisoma kwa wana wa vyuoni. Hatuzungumzi kama sisi, mimi nasema la, haya ni maneno ya ulama. Kuna mwingine akasikia maneno kama akwambia maneno ya watu wa jazba. Mwenye jazba wewe ukishika kitwari waruka ruka kama wapeleka gea hivi, ruka ruka kweli kweli. Ushamwona mmoja kama yuwasha pikipiki hivi, haruka ruka kweli kweli. Hao ndio wenye jazba. Lakini ahli sunna wametulia wasoma. Sababu jazba ni kuzungumza kitu bila ya ilmu, kakurupuka tukaanza kelele we. Ahli sunna hawana hizo. Ahli sunna wazungumza na wewe haki, wakubainishia haki hii hapa. Hasema hawa mawahabi hawaelewi Kiarabu. Sasa huyu ni mwana wa chuoni ambaye amezaliwa katika nchi ya Kiarabu na yeye ni Mwarabu, azungumza Kiarabu, hajui lugha nyingine isipokuwa Kiarabu. Utoke wewe Mombasa ama Mambrui huko ama Lamu huko, toka huko. Wale watu wa Kiarabu mpaka usome upate tabu kweli kweli, mpaka ukijue, kisha utafahamu kweli kuliko yule ambaye amezaliwa katika nchi yazungumza Kiarabu na amekisoma hicho Kiarabu akielewa na iwasomesha hicho Kiarabu, utakuwa na ilmu kufahamu hizi abiyat kuliko yeye. Mimi nimeshangaa sana. Siku moja moja azungumza hivi Sheikh bin Baz, Ibn Uthaymeen wakizungumza hizi abiyat kuna shirki ndani yake. Sheikh Ibrahim al-Sheikh rahimahumullah ta'ala kisha sema wajua shida ya mawahabi hawaelewi Kiarabu. Salala jamaa, basi hivyo jamaa haelewi Ibn Baz wala Ibn Uthaymeen wala mufti mwalimu wa Sheikh bin Baz Ibrahim Ali Sheikh rahmatullah alayhi majma'in, asielewe Sheikh Al-Albani rahimahullah na wengineo mpaka leo wanaoviona sunna hawaelewi Kiarabu. Basi waelewesheni, waambieni hizi bwana mawahabi hamuelewi Kiarabu, maana yake ni hii. Na mwingine akatoka mashallah, hata siku moja hajaisoma tauhid kisawasawa, akasema ambaye atasema hii ni shirki haijui tauhid. Fanya adabu wewe, una kitabu gani khurafi cha tauhid wasoma? Na tayari ushaukubali ukhurafi mpaka mtu aabudu maiti, kisha huyu pia asema yeye wajua tauhid. Tena awakosoa wanawavyuoni ambao wamebobea katika ilmu ya tauhid, wasema hawaijui tauhid. Nani anayekusudiwa hapo? Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fawzan na wengineo katika ulama wakubwa wa sunna. Haya hayaonekani ni madharau, haya si madharau, haya ni heshima kubwa kutoka kwa makhurafi kwa wanaovioni wa sunna. Lakini haya mimi niliyozungumza leo, ngojeni yakifika mtasikia. Muona anavyotudharau bwana. Na yale mnaozungumza kuhusu maulama wa sunna si madharau. Kuna watu wallahi katika khurafiyin waitwa al-allama, wallahi la ukhfikum la yuhsinuna qira'at al-Quran. Kusoma Qur'ani mtu hajui. Akipewa msahafu shika soma. Katika hao mnaona vilemba vikubwa na nini, kilemba kilo 10 kama taya kwenye kichwa amevaa, akizungumza na jishali kubwa hapa, akizungumza zungumza huko ajifurisha furisha. Soma Qur'ani uone. Mwambie soma Qur'ani, kisha uangalie vile vituko utakavyosikia pale. Sasa huyu amzungumze mwana wa chuoni eti haelewi, yeye yuelewa. Allahu musta'an. Turudi hapa, ilikuwa ni ala tariq. Qala والجملة الثانية، جملة ya pili katika jumla alizozitaja الإمام المزني، قال وقصرت عنه فطن الواصفين. وقصرت عنه فطن الواصفين Fiha ibtalun litakyif. Hapa al-Imam al-Muzani abatilisha itikadi ya at-takyif. Nini maana at-takyif? At-takyif ni mtu kukaa akaunda kwa akili yake sifa namna fulani akampa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano amesikia sifa ya yad, akakaa akafikiria akasema itakuwa huu mkono uko hivi na hivi na hivi, akatengeneza namna fulani. Hilo jambo ni batil. لأن المكيف جعل عقله قادرا على بلوغ كنه صفات الله فخاض في التكييف. Kwa sababu huyu mwenye kuzipa namna sifa za Allah ameijalia akili yake kuwa ina uwezo wa kufikia kufahamu namna zilivyo sifa za Allah. Kwa hivyo akaingia na kuanza kuzungumza porojo katika kumpa Allah namna fulani katika zile sifa alizotutajia katika kitabu chake na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. والفطن هي العقول والأفهام. الفطن ni akili na ufahamu. ومراده رحمه الله أن العقول والأفهام هي أقل وأحقر من أن تدرك حقيقة صفاته وكيفيتها. Na makusudio hapa kuwa akili na fahamu ni ndogo na ni twevu kuliko kudiriki uhakika wa sifa za Allah na namna zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu kamalin yuqaddiruhu adh-dhihnu lillahi subhanahu wa ta'ala fa inna Allaha a'zamu min dhalika. Na kila ukamilifu ambao utaukadiria akili ya mwanadamu, ukamilifu ambao utaukadiria akili ya mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ukamilifu wake ni mkubwa zaidi kuliko ulivyofikiria wewe. Namna utakavyofikiria ukamilifu wa Allah bado una upungufu. Allah ni mkamilifu zaidi kuliko akili yako inavyofikiria. وقد لقي الإمام عبد الرحمن بن مهدي غلاما ابتلي بالتكييف. الإمام عبد الرحمن ابن مهدي alikutana na kijana ambaye ana mtihani huu wa at-takyif, kuzipa namna sifa za Allah. Faqala lahu, akamwambia, angalia hujja za ulama wa sunna, akamwambia ruwaidaka ya bunayya hatta natakallama awwala shay'in fil makhluq, subiri kidogo ewe mwanangu, kwa huruma kabisa, manake ni wa kuhurumiwa mtu mwenye kuitakidi itikadi chafu kama hii. Subiri kidogo, usifanye haraka, nataka tuzungumze mwanzo kuzungumza kuhusu viumbe, wachana na muumba, tuzungumze kuhusu viumbe. فإذا عجزنا عن المخلوقات فنحن عن الخالق أعجز وأعجز. Tukishindwa sisi katika kuzungumzia viumbe, tutakuwa tumeshindwa kuhusu muumba zaidi na zaidi. فأنا أعطيك مثالا، وذكر له حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى جبريل وله 600 جناح قد سد الأفق. Akataja hadithi ya Jibril kuwa alimuona, hadithi ya Mtume salama kuwa alimuona Jibril katika umbile ambalo Allah amemuumba, ana mbawa 600 zimefunika al-ufuq, bimaana mashariki paka magharibi zimefunika. ثم قال له الإمام عبد الرحمن صف لي خلقا من خلق الله له 600 جناح. Hebu nieleze, nipe sifa ya huyu kiumbe katika viumbe wa Allah ana mbawa 600, zimepangika vipi zile mbawa mpaka ziwe 600, zimepangika vipi? Fabaqiya alghulamu yanzuru ilayhi, yule kijana akawa mtizama tu. Faqala hajui ajibu nini. Amedangaa kama wanavyosema watu wa Malindi, amedangaa, amekaa hivi, hajui ajibu nini. Faqala lahu al-imam ya bunayya Fa inni uhawinu alayka almas'ala, kambe ewe mwanangu, mimi nitakufanyia usahali kidogo ili jambo lako. Wa adha'u anka 597, 597 nitatoa katika hizo mbawa, tuziweke kando, nakubakishia mbawa ngapi? Tatu. Sifli khalqan bi thalathati ajniha, hebu nieleze kuhusu huyu kiumbe katika malaika ana mbawa tatu. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha, sio kuna wenye mbawa tatu tatu, sio ana mbawa tatu. Akamwambia rakibil janaha athalitha minhu mawdi'an ghayra almawdi'ain alladhina rakkabahum Allah hatta a'lam. Twajua akiwa na mbawa mbili ni huku na huku, sio? Ha, niwekee hiyo ya tatu itakuwa wapi? Katika sehemu ambayo sio zile mbili ambazo Allah huweka mbawa, hiyo ya tatu itakuwa wapi? Faqala alghulam ba'da dhalika ya Aba Sa'id, yule kijana akamwambia ewe Aba Sa'id, wallahi ahlul bid'a wakati wa salaf walikuwa na heshima sana kuliko hawa sasa. Hawa sasa angesema itakuwa wapi? Sio mafahamu. Yani hawana adabu kiasi cha kuwa angelitunga tu akasema hiyo itakuwa shingoni hiyo, kisha nyamaze. Khurafi ama mubtadi' aweza kusema chochote wala ajali. Huyu akakubali kuwa ameshindwa. Ya Aba Sa'id, nahnu qad ajazna an sifati al-makhluq, ule ukweli sisi tumeshindwa kujua sifa za viumbe. Wa nahnu an sifati al-khaliqi a'jazu wa a'jazu, na sisi katika sifa za Allah tutakuwa ni tuna ajizi zaidi ya kutojua kabisa. Fa ushhiduka anni qad raja'tu an dhalika wa astaghfirullah, na kushuhudia kuwa mimi nimetaraja, nimewacha kuitakidi itikadi hiyo na namuomba Allah maghfira. Wa mimma sabaqa yatabayanu anna at-tamthila a'ammu min at-takyif, kwa haya yaliyotangulia huko nyuma yatubainikia kuwa at-tamthil imeenea zaidi kuliko at-takyif. Fakullu mumathilin mukayyif, kila anayefanya tamthil huyu ni mukayyif, amezipa namna sifa za Allah. Anayefanya tamthil ni yupi na anayefanya takyif ni yupi? Anayefanya tamthil ni yule anayesema kwa mfano, waliyadhu billah, mkono wa Allah ni kama mkono wa binadamu. Huyu aitwa nani? Mumathil, amefananisha na kitu ambacho chajulikana. Na mukayif ni yule anayesema mkono wa Allah uko kwa namna fulani anayoifikiria yeye katika akili yake. Sio mnafahamu? Huyu aitwa mukayif. Umeona tofauti? Mumathil afananisha kitu na kingine ambacho chajulikana. Mukayif afananisha kitu na kingine, lakini hicho kingine akitunga yeye katika kichwa chake, hakina mfano wake. Sio mnafahamu? Hii tofauti ya mumathil na mukayif. Sasa asema hapa fakullu mumathil mukayif, kila mumathil aisabika kuwa ni mukayif kwa sababu anayemathil akasema waliyadhu billah mkono wa Allah uko kama mkono wa mwanadamu, tayari ameipa namna sifa nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana hapo? Itikadi mbovu kama imeeleweka. Tayib, لأنه جعل لصفات الله سبحانه وتعالى كيفية مماثلة لصفات المخلوقين، kwa sababu huyu mumathil amejalia sifa za Allah zina namna fulani inayofanana na sifa za viumbe. Walaysa kullu mukayifin mumathilan, na sio kila mukayif ni mumathil. Li'annahu wasafa Allah biwasfin qaddarahu fi dhihnihi واخترعه في fahmihi waja'alahu lirabbil alamin subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyu amemsifu Allah kwa sifa aliyoikadiria kwenye akili yake na kuitunga kwenye ufahamu wake, akaijalia ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Walaysa lihadha at-takhayyul fi adh-dhihni mumathilan fi al-makhluqin, lakini hii imagination hivi anavyofikiria huyu mukayif hakuna mfano wake Hiyo sifa anavyoifikiria katika akili yake, hakuna mfano wake katika viumbe. Wa kullu min at-tamthili wat-takyifi batilun wa dhalalun kama taqaddama, na itikadi zote mbili hizi ni batil na ni upotofu. Imeeleweka? Kwa hivyo tukisema mumathil aingia chini yake pia nani? Mukayif. Lakini tukisema mukayif haingii chini yake nani? Mumathil. Tuelewana? Haya. وينبغي التنبيه إلى أن إبطال مذهب التكييف لا يعني نفي الكيفية عن صفات الله تعالى. Na hapa yapasa tutoe tambihi, kule kubatilisha madhehebu ya kuzipa namna sifa za Allah kwa akili haimaanishi kuwa sifa za Allah hazina namna. La, zinayo namna. Sifa za Allah zinayo namna. Fa inna sifati Allah subhanahu wa ta'ala laha kayfiyatun qat'an, sifa za Allah zina namna, hili hatuna shaka nalo. Wa innama almanfiyu, kwa nini basi twakataa hii takyif? Almanfiyu huwa ilmuna bihadhihi alkayfiyya, kinachokataliwa hapa na kukanusha kuwa sisi hatujui zilivyo sifa za Allah, anayejua ni yeye peke yake. Sio mwanifahamu ninachozungumza? Haimaanishi hapa tukisema huyu ameleta kaifia kuwa amekosea, maana yake sifa za Allah hazina kaifia. La, sifa za Allah zinayo namna, lakini namna yenyewe hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah. Na ndio maana sisi twapinga yoyote anayesema ajua namna za sifa za Allah zilivyo, kwa sababu haiwezekani wewe kujua, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Umeeleweka? Tayeb. Mimi nitaendelea mpaka mmalize. Kilichobakia ni kidogo, sio? Sababu jana tukusoma. Wacha tumalize. Qawluhu qaribun bil ijabati 'inda su'al. فرب العالمين قريب بالإجابة لعباده عندما يسألونه. الله yuko karibu kuwaitikia waja wake wanapomuomba. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. وقال أيضا وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, niombeni na mimi nitawaitikieni maombi yenu, astajib lakum. وقال أيضا ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا. Akatuamrisha tumuombe kwa hofu na kuwa na matarajio. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahma za Allah ziko karibu na wema. وقال أبو موسى الأشعري رضي الله عنه كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكنا إذا أشرفنا على واد هللنا وكبرنا ارتفعت أصواتنا. Sasa nafikiri ni wartafa'at aswatuna, wallahu a'lam. Taangalia asli ya hadithi. Asema tulikuwa pamoja na Mtume sallama katika safari, ikawa tukiona bonde tu hivi twaleta tahlil la ilaha illa Allah, Allahu akbar, na sauti zetu zapanda juu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama akasema, ya ayuha nas irba'u ala anfusikum, enyi watu tartibuni, yani jioneni huruma nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwani hakika nyinyi hamumuombi kiziwi au ambaye hayupo. Innahu ma'akum, Allah yuko pamoja na nyinyi kwa ilmu yake, awaoneni, ajua mnachokisema, awasikia. Innahu sami'un qarib, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia tena yupo karibu. Tabaraka ismuhu wa ta'ala jadduhu. Qawluhu ba'idun bitta'azzuz la yunal, ay fallahu azza wa jalla lahu al'izzatu al-kamila fala yunalu janabuhu. Allah ana izza iliyokamili, ana nguvu zilizokamilika, bimaana hakuna mtu aweza kumkaribia kwa madhara Allah subhanahu wa ta'ala. وقد صح في الحديث القدسي أنه جل جلاله يقول يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري fatadhuruni, enyi waja wangu hamuwezi kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru, hauwezi.
Hata ukafanya nini, wajidhuru nafsi yako. قوله عال على عرشه، تقدم ذكر العلو في بداية هذه الرسالة. Mwanzo kule tulitaja sifa ya ulu kuwa Allah yuko juu. وقد أعاده المصنف رحمه الله تعالى في هذا الموضع تأكيدا له. Na hapa amerejelea ili kutilia mkazo. قوله بائن من خلقه، هذه الكلمة يذكرها علماء السلف وهي كلمة صحيحة لا إشكال فيها. بائن من خلقه بمعنى الله yuko mbali na waja wake kivipi? Yani hayuko ndani ya waja wake, hayuko ndani ya waja wake. Bainun min khalqi, maana yuko juu kabisa. Na hii ni kalima wanaoitaja ulama usalaf, na ni kalima sahiha, haina matatizo yote. لأنها من باب الإخبار عن الله سبحانه وتعالى أنه ليس في ذاته شيء من مخلوقاته ولا في مخلوقاته شيء من ذاته، فهو مستو على عرشه بائن من خلقه. Hii ni katika babu al-ikhbar, wamuelezea Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake, wamueleza nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kusema kuwa hakuna chochote katika dhati za viumbe iko karibu, iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani maana imeingiliana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala haikuingiliana na viumbe wake, wala viumbe wake hakuna chochote katika viumbe wake imeingiliana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yuko juu ya arshi yake subhanahu wa ta'ala, hakutangamana na viumbe wake. Wa ahlul ilmi inma ihtaju lidhikriha liyubayinu butlana madhhab al-jahmiyyah al-qailin inna Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan ta'ala Allahu an dhalika. Na ahlul ilmi walihitajika kutaja hii kauli ili kubainisha ubatili wa madhehebu ya al-Jahmiya wanaosema kuwa Allah yuko kila mahali. Allah ametakasika na itikadi chafu kama hiyo. Na la kusikitisha, hii ndio itikadi ya wengi, bali naweza kusema makhurafi wote. Makhurafi wote. Kwa mfano hapa Mombasa, kila khurafi ambaye amesoma kwa makhurafi utamsikia asema kuwa Allah yuko kila mahali, isipokuwa wale ambao hawakusoma wabakia katika fitra yao, yani khurafi khurafi afatafata maulidi, akiona biriani nini wenda, lakini hakusoma, basi huyo akiambia Allah yuko wapi, ile fitra yake itasema yuko juu, sababu hajui Allah amemuumba hivyo, hajasomeshwa ule ukhurafi na itikadi chafu alizokuwa nazo, kwa atasema yuko juu. Lakini lau kama atasoma tu kidogo tu, hata kuhudhuria darasa darasa na khutba za Ijumaa za khurafi, utabadilishwa akili yako, utaitakidi itikadi ya Jahmiya. Qawluhu mawjudun, afwan, wa dhakara al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala qissatan عن أحد القضاة وهو هشام بن عبيد الله الرازي أنه قضى بالسجن لأحد الجهمية. القاضي هشام بن عبيد الله الرازي alimuhukumia kifungo mmoja katika ahlul bid'a aljahmiya. Wa ukhbira annahu taba min bid'atihi, akapewa habari kwa yule bwana ametubia, amewacha uzushi wake na itikadi yake chafu. Fa arada Hisham ar-Razi an yamtahinahu, kabla ya kumtoa, alaykum salam, kabla ya kumtoa jela akataka kumpa mtihani, akamwita. Faqala lahu, akamwambia atashhadu anna Allaha ala arshihi ba'inun min khalqihi, je, washuhudia kuwa Allah yuko juu ya arshi yake hakutangamana na viumbe wake? Faqala aljahmiyu la adri ma ba'inun min khalqihi, ba'inun min khalqi mimi sijui. Faqala Hisham rudduhu fa innahu lam yatub ba'du, huyo hajatubia, regesha ndani, fungile mbali. Wallahi ilikuwa enzi za raha wakati huo, enzi za raha kabisa, mijizushi zushi ndani, na ilikiwa jilinganizi la uzushi jiovu la poteza watu dakhil huko akae. Baada ya mwezi ukoko wa bid'a wote utatoka kichwani, ushatoka kichwani, basi akili yake itarejea sawa sawa. Kuna wengine hawawezi kuacha mpaka wapate nguvu za kiongozi. Kiongozi akiwatia Adabu ahlul bid'ah wawacha bid'a zao, na hivi ndivyo walivyokuwa viongozi wa salaf ridwanullahi ta'ala alayhim. قوله موجود وليس بمعدوم ولا بمفقود، بمعنى الله yupo, sio eti hayupo amekosekana. وهذا أيضا إبطال منه رحمه الله لمقالة الجهمية. Mwajua kama Jahmiya waitakidi hivi, wasema Allah hayuko Jahmiya. Na mimi shamsikia khurafi mmoja atoa darasa asema haya maneno, asema in anna Allah la fawqa wala tahta wala an yamini alalami wala an shimalihi wala huwa dakhilu alalami wala huwa kharij. Hayuko juu wala chini, wala hayuko upande wa kulia mwa ulimwengu wala kushoto, wala hayuko mbele wala hayuko nyuma, wala hayuko wala hayuko. Mwisho maana yake nini? Hayuko. Ndio maana yake maneno hayo. Maana kusema hayuko huku, hayuko huku, hayuko huku, hayuko huku, hayuko huku, hayuko huku. Yu wapi? Jahmia amechanganyikiwa, hajui Mola wake yu wapi. Sema hayuko. Yeye sema hayuko. Sasa hapa al-Imam al-Muzani ash-Shafi'i amrudi nani? Al-Jahm bin Safwan katika madai yake haya, na awarudi wote wanaojinasibisha na Imam Shafi'i na hawamo katika itikadi hii. Fawasafu Allah subhanahu wa ta'ala bil adam, Jahmiya wakampa sifa Allah ya kutokuwepo, wal iyadhu billah. Ta'ala Allahu amma yaquluna wa subhanallahi amma yasifuna. Ametakasika Allah kutokamana na sifa mbovu kama hizi wanazombandika nazo Allah subhanahu wa ta'ala, ametakasika nazo subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.